Upo ndani ya studio za ZBC na tumeweza kupokea vizuri tu hapa katika ukumbi wa Kiswandui ndani ya jengo hili la CCM Kiswandui, ambapo kubwa ambalo lilituleta hapa ama ni lengo. Mtazamaji, kama ndo kwanza unatufuatilia kwamba sasa hivi viongozi mbalimbali wanaingia katika weza kuingia, lakini vile vile viongozi wastaafu takribani wengi wameweza kuingia. Na sasa hivi kinacho kwamba tunawaombea dua watoto tunawafundisha ili kuweza kuwaombea dua pale ambapo akiondoka katika dunia hii, basi akaunti zao zifanye kazi. Na hili
Ufurahie, umpe malazi mema. Amin Rabbi amina, amina Rabbi amina, amina Rabbi amina. Rabbi taqabali dua. Kwenye giza kaburini mtilie mwangaza, uende kote ndani, liondoke lote giza. Amina Rabbi
Wale watu wazima ambao walikuwa hawezi tutawaambia wabakie, lakini wale wanao uwezo wa kusimama, kwa heshima na taadhima tusimame kwa ajili ya kumpokea.
kujizidi kujipwekesha, yani kujipwekesha kwa Mwenyezi Mungu ama kujidogosha, tuseme kujidogosha kwa Mwenyezi Mungu, sababu kama unavyojua hakuna jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analipenda kama mwanadamu kumuomba. Na hapo ndo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anaingia katika ukumbi huu wa Kiswandui ambao umependeza mashallah. Kwa sababu tuseme mashallah ili Mwenyezi Mungu atujalie tupate kumbi nyingi zaidi hapa visiwani kwetu. Na sasa hivi anayosubiriwa
amina, amina Rabbi amina, amina Rabbi amina, Rabbi taqabali dua. Ya Rabbi mpe salama katika kaburi lake, umrehemu rehema, ikunjuke roho yake. Amina Rabbi amina, Rabbi amina, amina Rabbi amina, Rabbi taqabali dua. Tanalu al-hubu bunyana, tara al-firdausa wa ma tahawa, wala manna wala salwa, bal an-najwa ma'a al-mawla. La ilaha
mtazamaji wa ZBC kwamba visomo vinaendelea, lakini kwa kina mama kule wao hitma wamemaliza na sasa hivi wanafanya nyuradi, na hizi nyuradi ni nzuri sana kuweza kuzisoma katika majumba yetu. Upande wa wanaume sasa hivi ndo kwanza hitma wanasoma, lakini kwa upande wa wanawake kwamba unazisikia nyuradi hizi, nyuradi ni vizuri kuwafundisha au kujifundisha ili kuweza kuzisoma majumbani kwetu, kwa sababu wataalamu wa nyuradi wanasema unaposoma nyuradi ni nyumba 40, kulia nyumba 40, kushoto nyumba 40.
Kama tunavyojaza viwanja katika Yanga na Simba, basi katika mwezi mtukufu wa Qur'ani, mwezi ambao uliojazwa Qur'ani na ulioteremshwa Qur'ani, basi hapo.